Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni bwana. Hii bwana inamuhusu moja kwa moja MBOSSO pamoja na MARIOO. Bwana, kumekuwepo na bifu ambalo linasemekana kwamba linaendelea baina ya hawa vijana wawili, kijana kutoka WCB MBOSSO Khan, lakini kutoka kwa Aba Bad Nation, huyu ni MARIOO. Sasa kuna vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea na kuna interview ambayo MARIOO aliifanya pale Wasafi na MARIOO akalalamika kwamba MBOSSO anambania kwa namna moja au nyingine. Yani sometimes huaga kuna vitu vinatokeaga huaga havielewi, hususan pale anapoona kwamba kila akitoa ngoma MBOSSO na yeye pia anatoa ngoma. Hicho kitu MARIOO amedai kwamba yeye anashindwa kwa kweli kukielewa kwamba kwa nini MBOSSO anafanya vitu kama hivyo. Inaonekana kama vile MBOSSO bwana anataka kumbania au anataka tu kupoteza upepo wa MARIOO. Hicho ndo kitu ambacho amezungumza MBOSSO. Lakini vile vile hicho ni kitu ambacho MARIOO alizungumza kwa mara ya kwanza kabisa alivyoendaga WCB kwenda kufanya interview. Lakini baada ya kuzungumza hayo MBOSSO bwana, moja kwa moja baada ya kuzungumza hayo MARIOO, MBOSSO naye pia alipata nafasi baada ya kutoa ngoma yake ya Amepotea, alienda kufanya media tour pale Wasafi akafanya interview na yeye pia akaulizwa hilo swali kwamba inasemekana kwamba kuna issue ambazo hazieleweki au kuna kama ugomvi kati yako wewe na MARIOO. MBOSSO akadai kwamba yeye hana ugomvi wowote na MARIOO, lakini hata yeye mwenyewe pia amesikia kwamba MARIOO akiwa anamzungumzia vibaya hususan katika interview kadhaa, hata pale alivyoendaga Wasafi ile interview, kumbe MBOSSO naye pia aliiona. Lakini chanzo cha yote ni kwamba MBOSSO anadai kwamba MARIOO alimuombaga MBOSSO kolabo na MBOSSO akakubali, akarekodi chapchapo, akamtumia kila kitu, alafu yeye akawa ameenda South Africa kwenda kushuti video. Umeona? Lakini MARIOO ile ngoma ambayo MBOSSO alimtumia katika hiyo collab ambayo aliongea kwamba wafanye, ni kwamba MARIOO hajaitoa ile ngoma kwa sababu ilikuwa ni ngoma ambayo ilitakiwa iwepo katika album ya MARIOO, lakini haikufanikiwa kuwepo na sababu haikujulikana ni nini. Lakini sana sana tu kulikuwa kuna vimaneno vya hapa na pale vilikuwa vinaendelea kwamba MARIOO kama vile amemind MBOSSO, haijulikani sababu yoyote hayo ni nini, mpaka MBOSSO mwenyewe akawa anajiuliza kwa nini yote haya yametokea, akampigia mpaka simu Aba ambaye ni meneja wa MARIOO, wakazungumza hilo swala, lakini mwisho wa siku hakupatikana muafaka. Lakini wakikutana kwenye public wanasalimiana nini fresh na vitu vingine vinaendelea. Lakini hii issue MBOSSO alidai kwamba yeye hajaipenda na ni michongo fulani hivi ambayo yeye inamkera. Yani kama anaona kama vile ni unafiki kwamba mtu anamzungumzia alafu akikutana anasalimiana fresh, lakini ni vitu ambavyo yeye hakuvipenda kabisa. So hiyo interview bwana ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii na MBOSSO bwana na MARIOO. Kitu ambacho kimekuja kushangaza zaidi ni kwamba baada tu ya hiyo interview kuruka, MBOSSO akajaga akaposti video ambayo nimekuelezea, sorry, MARIOO akaja akaposti video ambayo nimekuelezea katika video zilizopita. Kuna video nimekuelezea kwamba MARIOO ametoa wimbo fulani hivi kama wa matusi, kama kionjo cha wimbo fulani hivi ambao katika ule wimbo ukiusikiliza ni kama vile amemtupia kijembe. Ni kama vile amemtupia kijembe MBOSSO kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa, wamemuona MARIOO ni mkorofi kwa namna moja au nyingine kutokana na kile kionjo ambacho amekiimba baada tu ya interview kuruka pale Wasafi. Wimbo fulani hivi kama una matusi ndani yake, ukiusikiliza vizuri unaelewa kabisa kama amemtupia dongo mwenzie, yani MARIOO amemtupia dongo MBOSSO. Nataka usikilize huo wimbo hapa tena alafu tuendelee. So wimbo wenyewe ni huu hapa ambao MARIOO ameuimba, ambao unaonekana kabisa ni kijembe kwenda kwa MBOSSO. Hebu usikilize kidogo hapa.
Awe kulanina, simnani sema vibaya kulanina, simnasemaga unipendi kulanina, sambona ukiniona unagwaya kulanina, unang'ata unapuliza, ndo kumaanisha nini? Ama unataka chapati, ama unataka chapati, ama unataka ulululu, ama unataka ulululu. Yani kama utani tena nje ndani ukicheka na nyani, mbona nakutoa roho? Oh, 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 hata kutoa roho. Yani kama utani tena nje ndani ukicheka na nyani, mbona nakutoa roho? Oh, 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 hata kutoa roho.
Hey, it's a beautiful day. Hello.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Marioo amemwimbia mwenzie. Yaani Marioo bwana ametoa hiyo ngoma kama kionjo, lakini watu wameona kabisa kwamba ni dongo ambalo amemtupia MBOSSO. Sasa baada ya hapo ni kwamba hatimaye, lakini haya mambo yamekuja yameisha, tunaweza kusema hivyo kwamba yameisha kutokana na kwamba Marioo bwana alikuwa yuko gym na akaona hiyo interview MBOSSO akiwa analalamika pale Wasafi, akaamua amuombe msamaha. Umeona eh? Akaandika pale, "I know you are a man of God, let's forget what happened and move on, peace and love." Alafu akatagi pale, akamtagi MBOSSO mwenyewe. Umeona eh? So hicho ndo kitu ambacho Marioo ameamua kufanya, kitu cha busara kabisa, kuamua kumaliza huu utata ambao ulikuwa unaendelea kati yake yeye na MBOSSO. Nataka umsikilize vile vile Marioo hapa amezungumza. MARIOO vile vile hapa na yeye pia wakati ameposti hiyo caption, lakini pia vile vile amezungumza kuhusiana na hilo vile vile. Nataka hapo umsikilize kidogo Marioo hapa akiwa anazungumzia hiyo issue kwamba yaishe, waendelee na maisha, kwamba wao ni ndugu na vitu vingine kama hivyo. Yani in short ni kwamba hii issue bwana, mambo hayajawa mengi, wameamua waimalize hivyo kinyamwezi. Nataka hapo msikilize Marioo mwenyewe akiwa anatuma ujumbe wa sauti pia kwa MBOSSO. Huyu hapa Marioo. Huyu ni Marioo hapa, naona ngoja tu make sure hapo unapata ujumbe moja kwa moja.
Wewe ndugu yangu bwana Kirungi bwana. Hatuna sababu ya kugombana. Sisi sote ni wanadamu. Tunatafuta riziki. Tunamwomba Mungu. Kama kwa situation yote imetokea sio nzuri, tusimkaribishe shetani. Tusameheane ndugu yangu. Let's work. Tuchape kazi, no hard feelings. God bless you.
Yeah, so huo ndo ujumbe wa Marioo kwenda kwa MBOSSO kwamba yaishe, na hapa ameandika kabisa kwa kutype, ameandika I'm sorry na nini. So hii issue imeishia hapo. Ukiwa kama mdau, unaweza kuweka maoni yako katika comment section hapo chini. Unazungumziaje hiki kitu chote, hii issue yote iliyotokea kati ya hawa vijana wawili na mpaka hapa walipofikia? Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update